Mwanao juzi amekosa magoli kama matatu wazi. Hukupata stress kweli?
Yaani unavyosema baba, sio unasema sijapata silesi mpaka leo. Kwa sababu kwanza hapo mtaani ninapokaa hapo Manzese Midizini.
Eh.
Kwa kweli kwa siku ile sikuwa na raha.
Eh.
Kila nikipita njiani, we mama Bocco, mwanao ndo nini katufanyia vile?
Eh. Eh.
Nikivuka barabara, we mama Bocco, mwanao kwa nini katufanyia vile?
Eh. Eh.
Katukosesha, kashazeeka yule.
Eh. Eh.
Mchukue uze naye kuku kule barabarani.
Eh.
Sasa roho yangu kwa kweli ilikuwa inaumia sana, watu wanamsema sema mwanangu.
Inaumia. Lakini hawajui kwamba huu ni mpira.
Na mimi nikawa naeleza mwisho mpaka akintiasia namwambia bwana we, kama uliona kakosea ungecheza wewe ufunge. Kwa maneno yanavyonizidi.
Eh.
Kwa kweli nilichukia sana majuzi, nilikasirika sana.
Eh.
Roho iliniuma, nilikuwa na stress sana kwa sababu kila kona ninayopita, we mama Bocco vipi?
Wanakusimanga simanga watu. Eh. Eh.
Mwanao anafanyaje sasa vile?
Eh.
We mama Bocco, mwanao katukosesha magoli.
Eh.
Mwambie bwana, mwambie kama vipi, mchukue ukauze naye kuku barabarani.
Eh. Eh.
Yaani kwa kweli mimi mwenyewe niliingia stress sana, sio semwa sana.
Mama Bocco ana ujumbe gani kwa Bocco na wachezaji wa Simba kuelekea katika mechi dhidi ya Raja Casablanca? Saa hizi najua yuko mazoezini, lakini hiki unachokisema atakutana nacho na ataambiwa, kwa sababu pale watu wanatufuatilia hata uwanjani hivi sasa pale Bunju. Unamwambia nini? Unamwambia nini Bocco na wachezaji wengine wa Simba?
Yaani mimi kwa kumwambia mwanangu ili na mimi yani stili hizo aibu ninazopata na matusi, ajitahidi baba. Kama juzi walivyokuwa wanasema sema, nikamwambia subirini, ngojeni kesho kutwa mtamuona atafanya mambo.
Sasa sikuangushe.
Sasa na mimi naomba mwanangu ujitahidi ili mimi masimango yanishe. Unajua nakonda kwa ajili ya kusimangwa mimi juu yako baba.
Haya, waite mashabiki wenzako wa Simba basi. Waite, waite, waambie.
Waite.
Mashabiki wa Simba.
Waite wale ambao wako nyumbani wana
Ambao wako ambao wako
Mashabiki wa Simba wote. Naomba jamani, mje kesho kutwa hapo Taifa tuangalie kitu kitakachofanyika, lakini sio huku nje, hata ndani kwenye kule mpira akikosea mwanangu pia mashabiki wenzangu wananisema. Wananisema sana, hebu mwambie mwanao pale. Sina ule uwezo sasa wa kumfikia, nikasema baba, hebu kwanza fanya vizuri hivi. Na wanipagi nafasi saa zingine nikitaka mimi niongee naye kule Taifa wananizuia, basi wanazidi kunitia stress.
Sawa sawa.
Najiona kama mkiwa.
Sawa sawa, naam, karibu.
Waweje wananisogeza kidogo hivi ili na mimi niwe nasema naye.
Utasema naye.
Sports Arena.